Popote ulipo umbuheri wa afya na Bwana amekulinda popote ulipo, umeamka vizuri, maana jua linapochomoza hivi toka sehemu za mashariki kwenda sehemu zile za magharibi, tunasema ametenda mema, ni mwaminifu tena ni mkuu. Mathew Ndeva ndio jina langu, na ndani ya Radio Fortune Africa ukuwe na burudani, redio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Kipindi ni Kisima cha Matumaini, kipindi hiki kujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12 asubuhi, tunapoipeperusha bendera kubwa ya Kisima cha Matumaini na kuiteka anga. Leo ni siku nzuri ya maabudio, ni Worship Wednesday. Nataka tulipokee neno la matumaini. Leo hii tunakiangalia kitabu kile cha Warumi 8 mstari ule wa 31. Maandiko matakatifu yanasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Ni nani atakaye nitenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au ada au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yetu tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Baba Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake majira haya asubuhi. Neno lake limekuja kwetu kwa wakati mzuri kabisa. Ni nini kitanitenga na upendo wa Kristo? Ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu? Ni nini kitakachonitenga na nguvu zake Jehova? Na anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa kinyume chetu ama juu yetu? Hiyo yamaanisha Bwana akiwa upande wetu, sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Hayo ndiyo maswali yanauliza. Ni nini ama ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Nauliza, je, ni dhiki? Dhiki ziko ndio, au ni shida? Shida hazijakosa kutokea, lakini anasema dhiki na shida zinaweza tokea njiani, haziwezi nitenga na upendo wa Kristo. Ndiyo, shida ziko, dhiki ziko, matatizo yako, lakini hayawezi nitenga na upendo kabisa. Kitakachonitenga na upendo wa Kristo, je, ni ada? Je, au ni njaa? Kweli njaa ipo ndio, tena njaa ni kali mno, inaweza kudhuru. Maana inapouma njaa huuma na uzito wake, inapokuwa imekufikia inakufikia na ukali wake, lakini njaa haitanitenga na upendo wa Kristo. Niwe nilikula jana ama sikula chochote jana, ile ikiwa mchana huu nitashinda pasipo kuonja chochote, ilicho cha maana sana kwangu ni kwamba njaa na shida hizo zote hazitanitenga na upendo wa Kristo. Nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Anauliza, je, au ni uchi? Kweli kunafika mahali tunakosa mavazi, kunafika mahali tunakosa nguo za kuvaa, kunafika mahali tunakosa nguo za kuweza kuvaa, inakuwa hatuna mavazi, hali inakuwa ni nzito tena ngumu katika maisha yetu ya kila siku. Na hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu ametuacha. Bwana Mungu yuko pamoja nasi. Ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Nasema hivi, katika hatua za njaa Bwana akusaidie na Bwana akupiganie. Jambo lingine anasema au ni hatari. Nasema hivi, hatari ziko nyingi katika maisha, hatari za barabarani, hatari kazini, hatari katika ndoa yako, hatari katika biashara yako, hatari katika mahusiano yako ya maisha ya kila wakati. Lakini ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Hivi anasema hey, je, ni upanga? Maana tutakuwa na hatari na ndeni tutakuwa na upanga. Je, upanga unaweza kututoa katika usia na upendo wa Mungu Baba? Upanga unaweza kututenga na Jehova? Je, hali hii tunayoipitia inaweza fanya tusahau yupo Mungu? Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Mungu akiwa nasi tumeshinda. Wa Kristo, je, ni mambo gani atakayetuweka mbali na Mungu? Je, ni jambo gani itatutenga na Mungu wa Israeli? Nasema katika habari za watu waliobarikiwa asubuhi hii, Bwana wafanye chombo cha sifa na utukufu, na tusiwe na lolote litakalowatenga na upendo wa Kristo, tusiwe na lolote litakalowatenga na nguvu za Mungu. Nataka uyaguze mambo haya matatu. Jambo la kwanza, Kuwa na upendo na Mungu wako. Jambo la pili, kuwa na imani ndani ya huyo Mungu, ndani yake imani yako ithibitike ya kwamba yuko pamoja nawe, na katika kila hatari yote, katika kila hali nzito unayoipitia yote, katika hali nzito unayoiona kuwa haiwezekani, wewe ni mtu ulio na matumaini, na matumaini yako kesho ni kubwa kuliko leo yako. Na ikiwa na tumaini lako liko ndani ya Mungu, basi mambo yote yanafaulu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, utukuzwe na umbali huu uinuliwe, wewe ni Mungu. Asante kwa neno lako ambalo tumelipokea, liwe la baraka na uzima na baraka zituandame, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Na neno litadumu milele. 45 61 46 8, hiyo ni namba yetu. Tuna jambo la maana kusema na kituo hiki kimaombi na zaidi ya yote kifedha, na utabarikiwa milele. Asanteni popote mlipo, tunapoendelea na kipindi hiki kwa njia nzuri tena ya kupendeza kabisa. Asante na karibu.